Nimekuja kuangalia maendeleo ya mradi huu kama alivyosema mtaalamu kwamba hapa tumefunga mfumo wa kuongozea ndege wenye gharama takriban euro milioni 2.7 sawa sawa na takriban shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Kazi inaenda vizuri kama mtaalamu alivyosema. Mfumo huu utaweza kufanya kazi masaa 24 kwa sababu kuna mifumo aina tatu ya umeme ambayo inaongozea mfumo huu. Kwanza kuna mfumo wa TANESCO wa umeme, pili kuna mfumo wa generator wa umeme na tatu kuna mfumo wa betri. Chochote, kwa mfano umeme wa TANESCO ukikatika, generator ikiharibika, betri zina uwezo wa kutembeza mfumo huu kwa muda wa masaa 8. Kwa vile wakati wote uwanja huu utakuwa salama masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Kwa vile sisi tumefarajika sana kwamba sasa ndege zitaanza kutua masaa 24 kwa siku. Nyote mnajua kwamba Dodoma ndio mji mkuu wa serikali. Tunahitaji huduma masaa 24 kwa siku. Kwa kuweka mfumo wa taa kwenye uwanja wa ndege huu, tutakuwa tunapata huduma hizo masaa 24 kwa siku. Mtaalamu amesema kwamba tutaanza kutumia tarehe mosi mwezi wa 10, lakini mfumo huu utamalizika tarehe 15 Septemba. Lakini ukimalizika mfumo, kazi inayofuata ni kufanya commissioning ya mfumo, yani kuangalia, ambao tutamwita TCAA aje hapa afanye majaribio yake. Tutawaita pengine ya Tanzania watu wote wafanye majaribio yao kuhakikisha kwamba mfumo huu uko wa viwango vile vilivyokubaliwa na ICAO. Kwa vile mimi niwaombe tu wa Tanzania, mwezi unaokuja sasa, naamini ya Tanzania itaweza kuongeza ratiba zake za kuja hapa. Sasa hivi tuna ratiba karibu 4 kwa ndege zote, sio kwa siku. Ninaamini huko mbele utakuwa na ratiba 6 na tutafika hata ratiba 10 kwa siku, kwa sababu hapa ndio shughuli kubwa za serikali zinafanyika na ndiyo mambo yote yako hapa Dodoma. Mwisho kabisa, ninapenda niwashukuru sana wataalamu waliosimamia kazi hii. Wamefanya kazi siku na mchana na wamejitoa sana, na leo sasa mfumo umekamilika. Mtazamo wa serikali, viwanja vyote vinavyojengwa sasa vitakuwa na mifumo kama hii ili kuhakikisha kwamba mashirika yetu ya ndege yanatua masaa 24 kwa siku. Tukifanya hivyo, tunaamini tutaongeza zaidi kwenye pato la taifa, kwa sababu watu watasafiri sana, watalii watakuwa wengi na uchumi wa nchi yetu utakuwa.
Mfumo huu unamwezesha rubani au ndege kutua masaa yote wakati wote, mchana na usiku, na hata hali ikiwa mbaya ndege inaweza kutua. Umehusisha mifumo ya taa za kutua na kuruka ndege, mifumo ya taa za pembeni, mifumo ya taa za kumuongozea rubani. Imehusisha pia wind cone ambazo zinasaidia kuongoza, kuonyesha direction ya upepo. Lakini pia tumeweka mifumo mingine ya kuhakikisha umeme unakuwa reliable, unakuwa wa muda wote, kwamba hakutakuwa na ukatika, kwamba ni 0 seconds, hakuna kukatika kwa umeme. Na kama ulivyo tulivyotembelea, mmeshaona wenyewe kwamba mradi umeshasogea kwa sasa uko asilimia 90.
Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha mashirika yote ya ndege wasiogope kuja Dodoma. Dodoma tayari tumejipanga, serikali imeshajipanga na tuko tayari kuwahudumia, na taasisi zote na vitengo vyote tumekwisha kujipanga kwa ajili ya kufanya masaa 24.